Vyuo vikuu viandae mkakati kabambe wa matumizi ya TEHAMA kama nyenzo ya kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji, lakini pia kuwezesha utoaji wenye tija wa huduma za kiutawala kwa wadau. Karne hii ni ya mapinduzi makubwa ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Hivyo basi, mapinduzi haya hayana budi kuonekana kwenye utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku kwenye maeneo yetu ya ufundishaji. Vyuo vinavyomilikiwa na taasisi zisizokuwa za serikali, wekeni mpango mkakati wa kuongeza idadi ya wanataaluma, hususani maprofesa, wahadhiri waandamizi na wahadhiri kwa maeneo ya programu zinazotolewa. Sote tunatambua kuwa moja ya sifa kubwa ya chuo kikuu bora ni uwiano kati ya idadi ya wanataaluma waandamizi waliopo, programu zinazotolewa pamoja na idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa lazima viende sambamba.
Na kwa takwimu zilizotajwa ni wanafunzi wengi zaidi ya 10,000. Watoto mtakaosoma hapa, watu wazima mtakaosoma hapa, taifa linawategemea sana kwa ajili ya maendeleo. Na hivyo ni lazima kutia bidii na kuwa na nidhamu katika elimu mtakayokuwa mnapewa hapa.
Kwa chuo hiki cha CUoM wanafunzi 7,116, zaidi ya bilioni 9 na milioni 800 zimeletwa hapa kwenye chuo hiki cha CUoM. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Yeah. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wetu sasa umekuwa una vyuo vikuu vitatu super. Kuna chuo kikuu cha MUST, chuo kikuu cha TEKU na sasa leo hii muda sio mrefu atazaliwa CUoM. Lakini tuna vyuo vishiriki TIA, Mzumbe, UDSM ambapo ni MUCHAS. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hasa kwenye kuleta utulivu ndani ya jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya.
Ahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa kiwango cha juu kwa serikali na taasisi zake zote tunazofanya kazi pamoja kwa kutimiza yale yote ambayo tunaamuriwa kuyafanya katika kutekeleza wajibu huu uliopewa na Mungu wa kuwapatia elimu watu wake. Tunaamini taifa bora linajengwa na watu wenye elimu bora, waadilifu na wazalendo kwa taifa lao. Sisi tumejipanga kuhakikisha kuwa malengo haya yanatimizwa si tu kwa kutoa elimu bora, bali pia kwa kuwafundisha maadili mema ili wanapohitimu wakalitumikia taifa letu kwa uzalendo na weledi mkubwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.